Bana, karibu sana kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani, ikiwa leo ni Septemba 8, 2019. Leo taifa limeingia kwenye sherehe kubwa baada ya timu ya taifa ya Tanzania kutinga hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia la Qatar 2022 baada ya kuilaza Burundi katika mchezo wa marudiano wa hatua ya awali kwa mikwaju ya penati 3-0. Baada ya ushindi huo, wapenzi wa soka kutoka maeneo mbalimbali nchini wamezungumzia hatua hiyo kwa timu ya taifa ya Tanzania. Na tuanzie mkoani Kigoma ambako huko ndiko nyumbani kwa kina Juma Kaseja.
Kaseja, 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 Kaseja. Nafurahi sana kwa Kaseja kuokoa pena. Anatisha Kaseja. Kaseja ndio Tanzania wani. Tanzania wani ni Kaseja. Tunamkubali sana Tanzania.
Mchezo ni mzuri, nimefurahi, ila shujaa ni Juma Kaseja. Juma K Juma. Kipa amejitahidi sana. Kocha aongeze ushambuliaji zaidi. Ushambuliaji sio mzuri. Ushambuliaji, kasi ya ushambuliaji aongeze. Ila timu iko vizuri.
Kocha mechi inayofuata au hatua inayofuata jitahidi kuzingatia sehemu yenye mapungufu iweze kurekebisha mambo yakae vizuri. Ya, nawapongeza sana wachezaji wa Tanzania wenzangu, na furaha ya kutosha, yani iliyopitiliza.
Tunamshukuru kwanza Mungu kwa mpira uliochezeka leo. Madogo matuonyesha ufundi, ila sema ilikuwa bahati yao, dakika 90 walikuwa washakufa wale. Sema ndio hivi, imekuwa bahati tu. Yaani wale walikuwa wamekufa mapema, ila waombe Mungu. Kaseja Simba sometime nyingine, muda mwingine Kaseja golini Simba. Tatu zote zimepaa hewani, limekaa Simba lile. Baba.
Kwa mechi ambavyo nilivyoiona kwa kweli wote wamepambana vizuri. Ni mistake tu ambazo za kawaida, lakini kwa kweli Watanzania tumeonyesha uwezo mkubwa sana. Na Tanzania 1 ni Kaseja, usisahau hilo, yani lipeleke mbele.
Kaseja, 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 Kaseja.
Hapo ni mkoani Kigoma, nyumbani kwa kina Juma Kaseja. Na kama kuna mtu alikwambia nabii akubaliki kwao, basi muulize tena. Kaseja anakubalika vilivyo mkoani Kigoma. Tuachane na Taifa Stars, tuangalie michuano ya gofu ya mkuu wa majeshi CDF Cup inafikia tamati hii leo, ambapo kwa sasa hafla ya kukabidhi vikombe na zawadi inaendelea kwenye viwanja vya gofu vya Lugalo, ikiwa inaruka moja kwa moja kupitia Azam Sports HD. Michuano hiyo ilianza rasmi kutimua vumbi Ijumaa hii. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ikishirikiana na jeshi la polisi limefanya operesheni ya kushtukiza ya kukamata wafanyabiashara wanaouza jezi feki za timu ya taifa. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, meneja masoko wa TFF Aaron Nyanda amesema wamefikia hatua hiyo baada ya kukabiliwa na changamoto ya kupoteza mapato kutokana na mauzo hayo ya jezi zisizo rasmi.
Kimsingi leo tumefanya operation ya kuangalia jezi feki za timu ya taifa. Na sisi kwa kweli hili zoezi lilikuwa lina changamoto siku za nyuma. Ilikuwa kila mtu ana uwezo wa kutengeneza jezi yake na kuja nayo hapa. Ni vizuri watu wanakuwa na jezi za Tanzania, lakini tukasema kwa nini tusiwe na jezi ambayo ni sahihi na ambayo inaweza ikasaidia pia shirikisho katika kufanya mambo yake au shughuli zake nyingine za kifedha. Lakini kumekuwa na wimbi la jezi feki ambao kwa kweli imezidi, na tuliamini kwamba zile jezi ambazo zilikuwepo mwanzo labda zilikuwa ziko kwenye mzunguko zipite, lakini zisije zikatokea nyingine. Lakini mpaka hata hizi zilizotoka sasa hivi watu wametengeneza. Sasa tulichokifanya kama taasisi tukasema okay, lazima tuangalie hizi jezi zinatoka wapi na nani anazileta, ili ziweze kuchukua hatua kali kuhakikisha kabisa ili swala la jezi feki hapa Tanzania linakufa. Kwa hiyo tulichokifanya leo hapa uwanja wa Taifa tumeona Jezi nyingi zimetundikwa huko barabarani zikiuzwa kwamba ni jezi za timu ya taifa. Basi tulichokifanya tukawasiliana na vyombo vya sheria ambao ni dola, imekwenda imewakamata watu wote wana zile jezi. Na swali ilikuwa ni kuwakamata wana jezi, uwe una original uwe na fake, zote zikakamatwa na watu wakakamatwa, ikafanyika utambuzi. Sasa supplier wetu kutoka kampuni ya Romario, yeye ndio akawa anajua sasa, anasema hii sio feki, hii ni feki. Kwa hiyo waliobaki wote na feki wako chini ya mikono ya sheria, na cha msingi tutaka tujue tu supplier ni nani na anaingiza kwa nini, kwa nini anafanya hivyo, kwa nini anapotezea mapato federation, vile vile ni mapato kwa serikali, kwa sababu lazima zilipiwe kodi na vitu kama hivyo. Sasa yeye anatengeneza na anauza bila utaratibu wa federation au utaratibu wa supplier wetu, kwa kweli sio sahihi.
Hii sio feki, hii ni original. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tarejea baada ya break. Tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeuondoa kwenye ratiba mchezo wa Ligi Kuu kati ya Mbeya City na Yanga uliopangwa kuchezwa Septemba 18 mwaka huu, na sasa mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Taarifa kutoka bodi ya ligi inaeleza kuwa mchezo huo umefutwa ili kuwapa nafasi Yanga kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco ya nchini Zambia. Na sasa tuwageukie wana Ndanda, ambapo kocha mkuu wa timu ya Ndanda ya mkoani Mtwara Malale 50 amewahakikishia wanakuchele kwamba mapumziko ya wiki mbili ya kusimama kwa Ligi Kuu Tanzania Bara yamelenga kuboresha kikosi hicho ambacho kilichelewa kuingia kambini kutokana na wachezaji wake kushindwa kuwasili kwa wakati. John Kasembe kutoka Mtwara ana taarifa ifuatayo.
Ni kwa mara ya kwanza kocha mkuu huyo kuongea na wanahabari mara baada ya kurudi tena kufundisha kikosi hicho, akithibitisha uhalali wa kuungana na timu hiyo kwa mara nyingine tena. Kocha huyo amesema kwa sasa kikosi chake kimejiandaa ipasavyo.
Nimerudi kwenye timu ya Ndanda kama mnavyoiona, kuna changamoto nyingi. Ukiangalia timu yenyewe ni mpya, wachezaji wote wapya, alafu ukiangalia na mazoezi yenyewe tumechelewa nini kuanza ni kwa kiasi fulani. Ni wachezaji sio ni wabaya, ni wazuri, na ukiangalia ni mara hii tumeisajili timu kwenye sehemu mbili. Kuna damu changa, lakini vile vile ukiangalia na wazoefu wamo. Na vile vile hata ni wanamtwara zaidi na waahidi zaidi. Baada ya hizi wiki mbili za mapumziko tulizokuwa tumezipata, basi timu yao nitaijenga iwe ni nzuri zaidi.
Na hapa pia akazungumzia tatizo lililosababisha kupoteza mechi yake ya kwanza ya mchezo wa ligi kuu.
Kweli ile kwenye mechi ya mwanzo hata viongozi niliwaambia kwa hii mechi, kusema kweli hata mimi mwenyewe mwalimu ilikuwa inanitia wasiwasi. Ukiangalia tumechelewa muda wa kuanza, na vile vile tukiangalia zaidi timu ilikuwa ina kikosi kipya. Humjui hata umwanzishe nani, hata uanze hata ile, yani hata ni mechi ni ya Namungo vile vile kuna baadhi ya watu tumwache, yani tumewapanga, lakini vile vile kama ni ilikuwa tunawajaribu vile. So, hata sisi Ndanda tumejipanga zaidi ili kuondoka na point 3 ndani ya mechi ni ya Mwadui. Ukiangalia mechi ni ya Mwadui, kama sisi ni Ndanda, ni muhimu zaidi kuondoka na point 3.
Mashabiki sisi tunataka waje watupe support kwenye mechi yetu dhidi ya Mwadui kwa sababu tumeweka mkakati mkubwa sana kuhakikisha tunapata matokeo dhidi ya Mwadui tarehe 15. Tumepoteza mchezo wa kwanza, huu ni mchezo wa pili. Hatutaki kuendelea kupoteza. Kwa msingi ni kwamba ile kauli mbiu yetu ya uwanja wetu, mashabiki wetu, pointi tatu ni za kwetu, bado utaendelea kwenye msimu huu, hasa kwenye ardhi ya uwanja wa Nangwanda. Tunaamini kwamba kikosi kinavyoendelea kupikwa kitatupatia matokeo yaliyokuwa mazuri sana kwenye mechi zijazo.
Kikosi cha Ndanda Sports Club kinaendelea na mazoezi yake yatakayosaidia kuikabili mechi yake ya pili katika mfululizo wa ratiba zake za Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mwadui Sports Club itakayopigwa katika uwanja wa Nangwanda mkoani Mtwara. John Kasembe, Azam Sports, Mtwara.
Michuano ya mchezo wa mpira wa kikapu ya B-Ball Kings inaendelea kushika kasi ambapo hii leo imepigwa hatua ya 16 bora. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, msemaji wa mashindano hayo Goza Chuma amesema hamasa kwa mashabiki imekuwa kubwa, huku akiamini mchezo huo ni sehemu sahihi ya kuongeza ajira na kipato.
Mpaka sasa michuano imekuwa na hamasa kubwa kwa watu wamezidi kufahamu mchezo wa basketball kupitia platform mbalimbali ambazo tunaweza kutangaza. Tukiangalia jana, tunaweza kuona watu wamejaa kwelikweli, na leo watu wanazidi kuingia taratibu taratibu. Kwa hiyo mchezo wa basketball sasa umeanza kuamka, na hiki ndicho ambacho tunakitaka sasa, basketball iwe ni moja kati ya sehemu ambayo vijana wanahisi wanaweza akapata ajira hapo, sio wanahisi, inaweza ikawa ni ajira pia. Na tumeangalia ni jinsi gani timu zipo serious tofauti na misimu iliyopita, kwamba wanaona sasa this is deal, kwa hiyo twende wote tukafanye wote. Kwa hiyo na wadau pia wajitokeze kwa wingi, mashabiki pia wajitokeze kwa wingi kuwapa support vijana. Ujue ni kitu kigumu sana, unakuta timu ambazo hazijulikani ni timu za mtaa, alafu watu wanakuja kujaa kuziangalia, sio timu zile ambazo watu washazizoea RBA sijui wapi, lakini ni timu ambazo zimeundwa tu na vijana.
Kocha wa Mashujaa FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Atuga Manyundo pamoja na wachezaji wamesema mwaka huu ni kufa na kupona kuhakikisha inavunja vizingiti vilivyofanya mkoa wa Kigoma kukosa timu ya ligi kuu kwa takriban miaka 15. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Ni katika uwanja wa chuo cha hali ya hewa katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo timu ya Mashujaa inayoshiriki ligi daraja la kwanza ilikuwa ikifanya mazoezi kwa maana ya mechi ya kirafiki baina ya timu ya Kaengenge ambayo iko ligi daraja la tatu hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji.
Msimu uliopita kuna wachezaji tumebaki nao karibu takriban wachezaji 10 wa msimu uliopita, na tuna wengine igizo karibu 10 wengine tumeingiza msimu huu, na tumechukua tu vijana wamefuata kucheza mpira, tuchukua wale maveterani. Tulijua tuchukua tu wanahama kucheza mpira, kuchukua maveterani wengine wanasumbua. Kwa hiyo tumechukua tu veteran mmoja ambaye ameshacheza ligi kuu, ni mmoja tu Abdalla Juma. Alipitia Simba, akaja Mtibwa, akaja Kagera Sugar, Basiti na Stent ndio tuli naye kama mkongwe wa timu, na tuna mwingine bwana mdogo Vincent Costa naye alikuwa Simba B. Magolikipa nimeongeza, nilipata magolikipa wapya. Nilikuwa nimechukua kipa kutoka Mgambo JKT msimu uliopita, na kipa mwingine nilimtoa nani, nilimtoa Tanga, alikuwa nani kijana kutoka Tanga. Kuna kipa mwingine nimemtoa Msangi JKT.
Umekaa sasa na kikosi kwa wakati gani mkifanya mazoezi?
Hivi sasa tunakwenda kwenye mwezi na zaidi, tuko kambini tunajiandaa kwa niaba msimu huu angalau Kigoma apate timu ya ligi kuu. Kwa hiyo tumejiandaa na tujizatiti. Isipokuwa tunasema tu wana Kigoma ipe timu support, isipokuwa ikale tu majungu, maneno mengi. Timu ni ya kwa Kigoma, timu ya kwa Kigoma ni ya mwananchi wa Kigoma.
Kikosi unakionaje sasa, kitakupa ile ushindani ambao ulikuwa unatarajia kuona katika mechi za awali za ligi daraja la kwanza nchini?
Kikosi ni kizuri, kikosi ni kizuri, kinanipa matumaini.
Kwa wananchi wa Kigoma tusikate tamaa, tuko tunaomba mje kwa wingi katika mechi zitakazokuwa tunacheza nyumbani na mjitolee kuichangia timu yenu na kuitia support. Mwaka huu ni wetu, tunahakikisha ligi kuu tunapanda timu.
Pengine mafanikio yao yanaweza kufanya kuvunja ule mwiko wa zaidi ya miaka 10 Kigoma ikiwa haina timu ya ligi kuu. Nazungumzia wakati wa Reli Kigoma na Mbanga FC. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Bwana, unafahamu kama leo Taifa Stars imewapa raha mashabiki wake kwa kuifunga Burundi na kutinga hatua ya makundi ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia. Sasa furaha hiyo haijaishia Tanzania peke yake, pia imefika mpaka England kwa shabiki maarufu wa Tanzania, si mwingine ni Nick Reynolds maarufu Bongo Zozo, mzee wa fujo isiyoumiza. Hebu tumwangalie namna ambavyo ameupokea ushindi wa Stars leo hii.
Tumefunga, tumefunga! Ilikuwa ngumu. Yani nilijua tunafunga sana lakini kidogo moyo ikanishtua. Yani tulikuwa tunacheza vizuri, kasoro kufinish, kumalizia jamani. Yani tunashinda katikati, tunashinda vichwa, tunapiga chenga, then mwisho mpira wapi? Lakini tumeshinda, tunaendelea kwenye group stages, ina maana Nimefurahi bongo zozo fujo isiyomiza, ningekuwepo Dar es Salaam.
Huyo ni Bongo Zozo, mshabiki wa Taifa Stars ambaye pia ni raia wa England, akionyesha furaha yake baada ya Tanzania kufuzu hatua ya makundi. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.